Makala mbalimbali za kusisimua ni Fadhaget TV.
Mpenzi mtazamaji wa Fadhaget TV, TV bora kabisa, TV pendwa. Na leo kwenye makala yetu fupi na tamu kabisa, tunakwenda kukuletea Oscar Kambona, kiongozi mahiri, mtanashati na rafiki kipenzi wa Mwalimu Nyerere aliyeishia kuwa adui yake mkubwa. Twende sambamba, ila tu kwa angalizo, kama bado hauja subscribe channel yetu, fanya kusubscribe channel yetu ili uweze kupata vipindi vyote ambavyo vilivyopita na vipya. Jioni ya Ijumaa ya tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka 1925, huku mvua kubwa na radi kali zikirindima kijijini Kwambe wilayani Mbinga mkoani Ruvuma, alizaliwa mtoto wa kiume akiwa buheri wa afya. Wazazi wa mtoto huyo Bwana Levi Davis Kambona na Bi Mariam Kambona wakampa mtoto huyo jina la Oscar Sasiel David Kambona. Mvua na radi hiyo, kwa mujibu wa mila za kijijini hapo, nyumbi hii, bombi hii ilikuwa ni baraka na inshallah kuwa mtoto huyo atakuja kuwa wa kipekee sana. Alifaulu vizuri mitihani yake na akachaguliwa kujiunga na Alliance Secondary School Idodomia, ambayo baadaye ikajiita Mazengo Secondary School. Almanusla Kambona asiendelee na masomo, kwani baba yake hakuwa na uwezo wa kulipa euro 30 kwa mwaka. Uwezo wa Kambona kutema yai ndio uliomponya, kwani alifanikiwa kumshawishi askofu kumlipia ada hiyo, na baadaye baada ya kusali sala ya Baba Yetu kwa Kiingereza. Na Tabora Boys Secondary School, Kambona alisoma shule hii pamoja na J Lusinde na E Mzena na B Ngwilalupi na Ensekela, A Nyirerenda na K Chiune. Ni akiwa shuleni hapo ndipo kwa mara ya kwanza Kambona alionana na Nyerere aliyekuwa akifundisha St Mary's Tabora. Baadaye Kambona alienda kufundisha shule hii na akakutana na J Lusinde na K Chiume na baadaye akawa schoolmaster. Kambona akakutana na Nyerere tena. Kambona alikutana na Nyerere kwa mara ya pili kwenye mkutano wa taifa wa walimu mwaka 1954. Mpenzi mtazamaji, Kambona sasa ajiunga na TANU. Mwaka 1955 Kambona alijiunga na TANU iliyozaliwa tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 1954 na akaonesha bidii kubwa huku akifanya kazi ya kujitolea, kwani TANU haikuwa na fedha. Bidii yake ilipelekea kuwa katibu mkuu wa TANU. Na Kambona aliwaingiza TANU wa Tanganyika 100,000. Kambona alitembelea nchi nzima kwa miezi 6 akionana na machifu na wanakijiji na kufanikiwa kuingiza wanachama 10,000, na baadaye aliendelea na harakati hizo, na baada ya miezi 12 akawa ameingiza wanachama 100,000. Viongozi wenzake wa TANU walimpongeza sana, kwani TANU ikawa imeenea kwa kasi sana. Na bado tunamwangazia kijana mahiri kabisa mtanashati Kambona afungua akaunti ya kwanza ya TANU. Kambona alikuwa na mawazo ya kimaendeleo, kwani kutokana na michango ya wanachama aliweza kufungua akaunti ya kwanza ya TANU. Kwa hakika hii ilikuwa ni jambo la kihistoria. Kambona afuma Governor Scholarship kusomea sheria UK ama Uingereza. Mwaka 1957 Kambona alipata fursa ya kwenda UK kusomea LLB kwa miaka 3 na hivyo akaenda huko. Kambona awa mtangazaji wa kwanza wa Kiswahili BBC mwaka 1957. Tarehe 27 mwezi wa 9 mwaka 1957 Kambona aliweka historia kwa kutangaza Kiswahili BBC kwa mara ya kwanza akisema, hapa ni London, kwa mara ya kwanza BBC inawaletea habari kwa Kiswahili. Wananchi wa Afrika Mashariki, assalamu alaikum. Na bado tunamwangazia Kambona. Kambona awa mwenyekiti wa TANU London. Kutokana na talanta yake kubwa ya uongozi, Kambona alichaguliwa kuwa kiongozi wa wanafunzi chuoni na mwenyekiti wa tawi la TANU London. Tutazame Kambona arejea Tanzania. Kambona aliporejea Tanzania kuendelea na harakati za uhuru akihudumu kama waziri wa elimu katika mkuu wa TANU. Kambona awa waziri wa kwanza wa mambo ya nje. Katika baraza la kwanza la mawaziri la Tanganyika, Kambona aliteuliwa kuwa waziri wa mambo ya nje na ulinzi.
Inasemekana ya kwamba Kambona ni kipenzi cha wananchi baada ya Nyerere. Kambona alipendwa sana nchini kwani alikuwa ni msomi, mwanasiasa hodari na mtanashati, na vijana wengi walimwiga staili yake ya nywele wakawa wanaita Kambona style. Kwa hakika Kambona alipendwa sana. Kama ulikuwa hujui ama ulikuwa utambui, ulikuwa unasikia sikia tu, Kambona kiongozi pekee aliyewakabili waasi mwaka 1964. Mtazamaji, naona sasa umeweza kupata dira na umeweza kumfahamu kwa undani Bwana Oscar Kambona, yeye ni nani na alikuwa akifanya nini kwenye taifa letu hapa nchini Tanzania. Na Kambona ashuhudia mchakato wa muungano mwaka 1964. Kambona alikuwa ni mmoja wa mawaziri wachache sana waliokuwa wakijua mchakato wote wa muungano kwa undani, na pia alishuhudia utiaji saini hati za muungano huko Zenji ama Zanzibar tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 1964 kati ya Rais Nyerere na Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Abeid Amani Karume. Kambona atofautiana na Nyerere mfumo wa chama kimoja. Twende sambamba mpenzi mtazamaji. Baada ya ziara ya China mwaka 1965 na baada tu ya kipindi hicho, Nyerere alishamuondoa Kambona kwenye wizara zile nyeti kabisa. Nyerere amchana kiaina Kambona ilikuwa 77 ya mwaka 1966. Tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 1966, Nyerere akihutubia taifa katika sherehe za Sabasaba. Nyerere alitumia mafumbo kumpa za uso Kambona, ambapo alisema viongozi wanaonekana kujipatia mali nyingi kiajabu hawafai hata kidogo. Tarehe 9 mwezi wa 6 mwaka 1967, Kambona alibwaga manyanga kwa kujiuzuru ukatibu mkuu wa TANU na uwaziri wa serikali za mitaa na maendeleo vijijini, ambapo alitaja sababu za kiafya kuwa ndizo zilizompelekea achukue uamuzi huo. Kambona atorokea Kenya mwaka 1967 kama James Bond. Twende sambamba. Kwa kuwa Kambona alikuwa ni mtoto wa mjini, alitonywa kwamba kuna mpango wa kumkamata na kumsweka kizuizini. Hivyo usiku wa kuamkia tarehe 26 mwezi wa 7 mwaka 1967, Kambona na mkewe na watoto wake wawili na msaidizi wa kazi walifunga vilago na kudrive hadi Kenya kwa staili ya James Bond. Watu wengi walipigwa na butwa, ni kwa vipi aliweza kutoroka bila kubambwa. Usiku wa siku hiyo jijini Nairobi, Kambona na familia yake walikwea pipa East African Airways flight 720 kwenda kwa mama, huku nyuma ikadaiwa alitoroka na mamilioni ya fedha. Na Nyerere aelezea kusepa kwa Kambona. Siku chache baada ya Kambona kula kona, Nyerere akiongea na viongozi wa TANU Morogoro alisema itachukua muda mrefu kufahamu sababu za bwana Kambona kujiuzuru, lakini jambo moja ni dhahiri, Kambona amenidanganya mimi, TANU, Tanzania na Afrika kwa ujumla. Kambona ajitetea akiwa huko Uingereza baada ya kusikia vijineno kwamba amesepa na mamilioni. Tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 1967, Kambona alikanusha vikali na kuitaka serikali ya Tanzania iwasiliane na serikali ya Kenya kupata udhibitisho. Na kilichojiri tu, Otieno na Matia Kambona wasukumiziwa ndani mwaka 1967. Mpenzi mtazamaji, twende sambamba. Hawa ni wadogo zake Kambona, walionja joto ya jiwe, kwani walinyakwa usiku wa tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 1967 na kuwekwa kizuizini huko Ukonga. Mtazamaji wa makala yetu tamu kabisa, Kambona aeleza sababu ya kutoroka mwaka 1967. Baada ya kurejea nchini, Kambona alikata kiu ya wote waliotaka kujua kilichompeleka asepe kwa mama ni nini, ambapo alitiririka. Mimi na Nyerere tumetoka mbali, sisi ndio tulikuwa viongozi wakuu watano, yeye mwenyekiti na mimi katibu mkuu. Nyerere aliporudi toka China mwaka 1965 alitaka kuleta sera za China na mfumo wa chama kimoja, nikapingana naye. Badala ya kushughulikia uraia, Kambona akaendeleza bifu lake na Nyerere, ambapo alisema anataka kufanya mkutano mkubwa viwanja vya Jangwani ili aeleze ufisadi wa Nyerere, lakini mapadri na mashehe walimsihi sana, lakini akashikilia msimamo wake. Tarehe 21 mwezi wa 11 mwaka 1992 viwanja vya Jangwani.
Iliwekwa rekodi kutokana na umati mkubwa wa wapenda ubuyu uliojitokeza toka mida ya mchana kulisikia jabali hilo litaeleza nini kuhusu baba wa taifa Mwalimu Nyerere. Kambona aliwaboa sana asilimia ya watu 90 waliohudhuria, kwani alidai bila ya ushahidi kuwa Nyerere, Amir Jamal na Kawawa wameficha mamilioni ya fedha mabenki ya Ulaya. Kambona akaenda mbali zaidi na kudai ya kwamba Nyerere ni Mtusi na Kawawa na Mkapa ni watu wa Msumbiji na Malecela ni Mkongomani. Ikaonekana ni hekaya za Abunuwasi na hadithi za Esopo tu. Na siku chache baadaye akiwa Msasani, Mwalimu Nyerere aling'aka, mimi ni lofa, I don't have a single penny Albert, I can assure you. Kama Rashidi na Amir hawawekwi kundi la watu waaminifu duniani, labda neno uaminifu ni neno tu, halina maana. Hawa ni waaminifu sana. Pia mimi sipendi kuhusishwa na mambo ya kijingajinga, ni makosa kushindana na kundi la wapumbavu. Kambona alete ushahidi, maana any blessed fool could stand up there na kusema chochote. Baada ya Kambona kutoa kashfa dhidi ya viongozi hao mashuhuri nchini, mawakili wa viongozi hao walimpa siku 14 toka tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka 1992 kuwaomba radhi au kutoa ushahidi. Lakini kwa upande wa Kambona aliwajibu kuwa mtu mzima hatishiwi nyau, na anachekesha watu pale alipodai nondo zake za kuhusu benki akaunti za viongozi hao amezisahau Uingereza. Pia Kambona alifanikiwa kuunda chama cha Tadea ambacho hakikuleta upinzani wowote, na Kambona alifariki mjini London mwaka 1997. Kambona alifariki jijini London mwaka 1997 na mwili wake kuletwa nchini na kupokelewa na ndugu zake na viongozi wa serikali, Mheshimiwa JM Kikwete na waziri wa mambo ya nje rafiki yake Nyerere. Hakuwahi kuonana toka atoroke mwaka 1967 na wala hakwenda kwenye mazishi yake. Na huyu ndiye Oscar Satieli David Kambona aliyekuwa chanda pete na Mwalimu Nyerere, lakini mwisho wakawa maadui wasio na mfano. Mpenzi mtazamaji, asante mpenzi mtazamaji kwa kutazama makala yetu ambayo naamini leo imekujenga na umejifunza juu ya Oscar Kambona na Mwalimu JK Nyerere ama baba wa taifa. Hivyo basi, hii inatufanya tujue ya kwamba tuwe wazalendo na nchi yetu, tuwapende viongozi wetu, tuwapende wananchi wetu na tuzipende rasilimali zetu. Asanteni sana. Bye bye. Makala hii inakuja kwa udhamini wa Fadhaget Nutrition Science, kitengo cha science ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu kama vile UTI sugu, pressure, kisukari, upungufu wa nguvu za kiume, vidonda vya tumbo, matatizo ya uzazi kwa kina mama, uvimbe wa kizazi, miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto na dalili nyingine nyingi za hatari kiafya. Piga kwa ushauri 0712 70 51 58, 0757931376 na Dr. Fadhili Emiri wa Fadhaget Nutrition Science. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe channel yetu.